Karibu tena katika kipindi chetu cha Anza Siku na Bwana. Mungu akubariki sana kwa maana tumekuwa na muda mzuri sana wa kipindi chetu cha mfululizo wa namna gani vipingamizi vya kumiliki na kutawala vinaweza vikawa vinatembea ndani ya maisha ya mwamini. Na leo tunaendelea tena na kipengele kile, nitakuwa namalizia kile kipengele cha misingi mibovu. Jana tumekuwa tukijadili kwa namna ambapo misingi mibovu katika ndoa, misingi mibovu tukaangalia hapa misingi mibovu kwenye mambo kadha wa kadha. Majuzi tulijadili juu ya misingi mibovu katika utumishi. Ukiweka misingi mibovu unajikuta unaishi kwa shida sana. Ndio maana unakuta siku hizi hata watu hawawezi kukaa makanisani wakatulia. Unakuta leo yuko kanisa hili, kesho yuko kule, kesho kutwa yuko kule, anasikiliza tu redio pale ambapo atasema leo kutakuwa na hiki, ndio anaenda. Leo unakuta tunaendesha ibada kwa promo nyingi sana. Leo Tanzania vile Tanzania tunatangaza sijui nini ndio ibada. Sasa unakuta mtu leo yuko hapa, yuko pale, yuko pale, yuko pale, kwa sababu ya misingi mibovu. Tukajadili hiyo kwamba misingi mingine mibovu inatokana na ndoa. Tukagusia pale namna gani mtu anaweza akajikuta kaingia kwa mtu pasipo utaratibu, na wapo watu wengine pia ambao unakuta akisha kuwa kwenye uchumba tu ana moja kwa moja anahamia kwa huyo mwanaume huko, yaani hata hajafuata zile taratibu, anaweka misingi mibovu pale. Kwa anajikuta mwanaume hana haja ya kumuoa kwa sababu amuoe wa nini? Kwa sababu hata pale alipo anaishi kama mke na mume, misingi ameweka mibovu. Unajiuliza wewe kama hukufunga ndoa umeendaje kwa mwanaume? Yaani shinikizo la wazazi, nani alikwambia? Wazazi walijuaje kama una mahusiano na huyo mtu? Kwa nini usingekataa? Yaani imekuwaje? Yaani kama uko kwa mwanaume na haujafunga ndoa, lakini umejikuta tu unaishi na mwanaume, ujue ulikosea kwenye misingi mibovu. Kwamba misingi ilikuwa ni mibovu hapo. Uliingia kwenye ndoa pasipo utaratibu, lakini ungebana misingi ukaitengeneza, ukabana vizuri, ukasema hapana, hapana mpaka ndoa, hatuishi pamoja mpaka ndoa. Yaani kwanza hamna hata kutembeleana. Unajikuta wewe mtu unaenda kushinda kwa mchumba wako, unatafuta nini huko zaidi ya dhambi tu kuendelea? Unajikuta tu unaenda ndio tunamuda kumfulia mchumba wako. Mchumba sio kufuliwa, anayefuliwa ni mume, sio mchumba. Kwa unajua kuna misingi hapa, ni misingi mibovu iliwekwa. Hivi ni vitu muhimu sana ambavyo nataka uvielewe, ni sehemu ya maisha yetu, hatuwezi kuvikimbia. Unajikuta, ndio maana mimi ni mkali sana kwa watoto wangu wa kiroho, nikisikia eti ameambiwa tu uchumba alafu eti moja kwa moja akaenda kukaa naye, yaani hatutaelewana hapo. Nitakwambia no, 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 macho makavu asubuhi mchana peupe. Nitakwambia haiwezekani, na nitakwambia napingana naye. Na wananijua kabisa kwamba mimi ni rula, sipo hivi, ni rula kwamba no, no, no. Kwa sababu gani? Nakuwa mkali kesho na kesho kutwa mimi nitaanza kuumia, moyo unaumia. Najua mimi ninaumia sana nikiona watoto wangu wa kiroho wanapitia mambo magumu magumu, naumia. Kwa ili nisiumie kesho nakuwa mkali leo. Ili nisiumie kesho kutwa na mbana tengeneze misingi leo. Mpaka sasa watoto wangu wanafurahi kila siku nawafungisha ndoa hapa. Wanafurahi, baba umetufungisha ndoa. Wanafurahi kwa sababu nimewatengenezea misingi, na wasingetengeneza misingi, nisingewafungisha ndoa. Eti maruhusu wanaishi pamoja, utawatoaje tena? Kwanza yule jamaa lina haja gani ya kwenda kutoa mahari ya nini? Lina haja gani ya kwenda kuoa wakati tayari anaishi na wewe kama mke na mume? Hiyo uchumba unaujua wewe, yeye anakula, anapikiwa, anafuliwa, watoto wanaenda shule safi. Kuna haja gani ya ndoa? Kwa hiyo unakuta ndio shida inaanzia hapa, misingi mibovu. Kwa hiyo tukaliongelea hilo la jana na leo ndio namalizia, na tunaishia hapo kwa kesho, tutaendelea na nyingine, lakini hii misingi ndio inavyoenda. Hasa tukaja tena kwenye misingi mingine ambayo tuliongelea, niligusia juzi, ya kwamba unakuta kuna misingi ambayo inawekwa kwenye huduma, baadaye inaanza kuwatesa watumishi, baadaye inaanza kuwatesa washirika. Kwa hiyo unakuta kuna misingi ambayo ukiikosea kuiweka hata katika huduma inaleta shida. Inaleta shida kwa washirika wako unaowahudumia. Inaleta shida kwako wewe kama mtumishi. Unajikuta uliweka msingi wako kwenye promotion.
Yaani kwamba una promote kuwaambia watu ile amshaamsha kwamba leo kutakuwa kuna kutembea kwenye mafuta, kuna kupaka mafuta, kuna kufanya. Kwa unakuta watu muda wote wako kwenye after matukio. Kwa unakuta huduma baadaye inakuja kuwa shida. Hasa kwa nini ambaye najua naangaliwa na watu wengi, kuna wengine ni watumishi, kuna wengine mtakuwa watumishi kesho na kesho kutwa. Weka msingi wako mzuri wa huduma yako, na ili huduma yako iwe na nguvu na mguso wa kimungu na utembee kwenye mafuta ya Roho Mtakatifu, weka msingi wako kwenye neno la Kristo. Kwa tukaona ni jinsi gani ambavyo ukiweka kwenye msingi kwa neno la Kristo, hata wale unaowahudumia wanakuwa na maneno, wana neno la Mungu, kwenye shida zao kuna neno anatamka. Unajua hapa ni msingi mzuri tumeweka. Lakini unaweza ukajikuta umeweka msingi kwenye vitu vya msingi ambavyo kiukweli kwenye kibiblia ni vipo, lakini tayari vinaharibu, vikizidishwa vinaharibu. Nitolee mfano kwenye matumizi ya chumvi, mafuta na vitu vingine. Au nitolee tu mfano kwenye matumizi ya mafuta. Tunaona matumizi ya mafuta ni sahihi kabisa kibiblia. Ni sahihi. Naomba tena niseme tu, matumizi sio kwa kuwa mimi situmii basi nadhani sio sahihi. Hapana, matumizi ni sahihi, lakini yanatumika kwa leo, yanatumika vibaya. Mafuta yalitumika kwa matukio, kwa sababu mafuta ilikuwa ni Roho Mtakatifu kwenye umbo, kwamba kupitia yale mafuta Roho Bwana ametulia kwenye yale mafuta, kwamba mafuta ni roho yenyewe. Anapomwaga ile roho, yale mafuta, ile roho, yale mafuta yameambatana Roho wa Bwana. Tunaona hata Daudi alivyokuwa akitawazwa, tunaona Samueli amebeba kwenye pembe yake amebeba mafuta yaliyojawa Roho wa Bwana. Alienda kumwagia Roho wa Bwana, akaingia kwa Samueli kwa nguvu kubwa, kwa sababu yale mafuta yalikuwa amebeba roho. Kwa hiyo sasa unakuta yalitumika kwa tukio, lakini hayakutumika kama fundisho, sio doctrine. Kwamba ifike kipindi wanasema hivi kuna session kanisani, kuna session ya mafuta. Ukisha kuwa na session ya mafuta, kibiblia ni kosa, kwa sababu mafuta yalitumika kwa matukio. Yaani ni maelekezo, unapata maelekezo. Tunaona pia Biblia inasema hivi, nira zao zilikatika kwa kupakwa mafuta. Kuna nira fulani, baadhi ya nira ambazo zinakuaga ni nira fulani ambazo unapewa maelekezo kwamba mpake mafuta huyu, hiyo nira inakatika. Mpake mafuta huyu, ile nira inakatika, magonjwa yanaondoka, vifungo vinakatika kwa kupakwa mafuta. Sasa unaweza kukuta hata Yesu mwenyewe alivyowatuma wale wanafunzi wake, Biblia inasema wanafunzi walipoenda akawaponya Biblia inasema waliwaponya wagonjwa wakawapaka na mafuta. Yaani waliwaponya magonjwa wakaachilia na mafuta. Sasa kama jibu linakuja, kama wanafunzi walitumwa na Yesu Kristo waende wakahudumu, alafu hawa wanafunzi walikuwa wakienda kwa maelekezo ya Yesu Kristo, inamaanisha hata kupakwa mafuta yalikuwa ni maelekezo ya Yesu Kristo, kwa sababu wanafunzi wa Yesu wasingeweza kufanya hii kitu kwa akili zao. Nitakuja kufundisha vizuri somo la mafuta na hiyo. Hii ni kwa ajili ya misingi mibovu tu, ndio maana naingia hapo. Kwa hiyo sitaingia deep sana. Kwa hiyo unakuta kumbe Yesu mwenyewe aliwapa maelekezo wanafunzi wake, nendeni mkawapake watu mafuta. Kwa sababu kama walienda wakahuduma wakawapaka watu mafuta, na maisha tayari ilikuwa ni huduma ambayo Yesu Kristo aliiachilia, alikuwa anajua kinachoendelea kwenye mafuta yale. Kwa hiyo sijajua Biblia haijaandika vizuri, lakini yamkini labda Yesu aliwapa kabisa, shika haya mafuta, kwa sababu waliyapatia wapi? Biblia haijaandika, lakini najaribu tu kuvuta picha kutokana na yale yaliyoandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo hata mimi pia hapa huwa kuna baadhi ya watu huwa nawapa mafuta, kuna baadhi ya watu huwa nawapa mafuta kwa kesi muhimu sana. Na kwa kifupi ni kwa nini huwa nawapa mafuta? Na nawapa mafuta kwa kesi ambayo najua wako mbali, halafu ni wachanga wa kiroho, halafu wanapitia vita kubwa sana ambayo wao wenyewe kusimama imekuwa ngumu. Kwa hiyo huwa natuma mafuta, naambia haya mafuta chukua. Lakini naangalia cha kwanza, huyu mtu awe kwanza ni mchanga, kwamba hawezi akasimama peke yake, anahitaji, ndio anakuwa. Yaani katika process ya kukua ni kama vile mtoto anavyoanza kutembea, unamnunulia kile kitololi cha kumsaidia kutembea, lakini haimaanishi kwamba hadi anapokuwa mkubwa awe anatumia hicho cha kitololi. Kwa hiyo ni lazima ajue kwamba huyu ni mchanga, halafu anapitia vita ya kiroho isiyo ya kawaida.
Unakuta mtu anapitia vita sio ya kawaida kiasi kwamba hata ukiomba naye usiku tena usiku wa manane vita imetokea, hana nguvu za rohoni, ndio hapo nampa mafuta. Yale mafuta nikikupa mimi mafuta haya ya. Kuna mafuta mengine hadi konda alishindwa kuyasafirisha. Yaani kuna nguvu za Mungu zimeambatana kwenye yale mafuta. Yaani mtu anaenda anatumia ishara na ajabu zinatokea. Kuna mtu Dodoma mguu wake ulikuwa umekatika, sio umefanya nini, aliyapaka yale mafuta, mguu uliunga hapo hapo. Kuna nguvu sio ya kawaida. Lakini kwa nini si tutumie hayo mafuta sasa kusema jamani tunatoa mafuta, utatembea leo utakuwa kuna huduma ya mafuta? Kwa sababu msingi wangu ni neno. Neno. Roho wa Bwana aumbike ndani, yale mafuta Roho Mtakatifu ndani yangu na ndani ya mtu ndio yafanye kazi. Yale mafuta ya nje ni kwa ajili ya watoto wachanga wa kiroho wanaopitia vita kubwa wakiwa kwenye mchakato wa kukua. Anakuta mtu anaumwa, anashindwa hata kusimama, halafu yeye mwenyewe kuomba hawezi, basi unampa mafuta. Lakini ni kwa ajili ya matukio, isifikie kipindi ikawe ni andiko, ikawe ni somo. Hata mimi pale ofisini kwangu kanisani yapo mafuta pale. Unaweza kukuta yanaweza kapita hata miezi kadhaa sijampaka mtu mafuta. Lakini unaweza kukuta kuna tukio limetokea, Roho Bwana akasema paka mafuta huyu, unapaka kwa sababu na kwa matukio. Sasa isitumike kwamba ikawa ni somo. Maji, hata mimi leo naombea maji, nikiombea maji nikamwambia mpelekee mtu aliyopo mkoani, akanywa, akinywa lazima shuhuda itakuja. Akipelekewa lazima shuhuda itakuja. Lakini kwa nini hatufundishi misingi wapendwa? Ukiweka kwenye msingi wa mafuta hayo na maji hayo, utawapoteza watu, hawatakuwa kiroho. Ndio wale watu ambao haoni haja ya kuomba, haoni haja ya kusoma neno, yeye ameshikilia tu kachupa kake kama mganga wa kienyeji anatembea nako. Mimi ni mafuta, alafu nafikia kipindi kazini anamwaga hapa, anamwaga na wai, sio anafanya. Huo ni uchawi tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu una act ya sikiliza, kila kitu lazima kifanyike kwa maelekezo, lakini cha kwanza ni yule roho ndani, mafuta yanayotiririka ndani, maji ya uzima yanayotiririka ndani, yale Yesu aliyemwambia yule mama Msamaria kwamba ungejua unaongea na nani, huyu unayeongea naye ana uwezo wa kukupa maji yasiyokauka, maji ya uzima yatakayobubujika ndani yako kama vijito vya maji. Anasema tunataka yale maji ya ndani, sio haya maji tunayopeana, maji ya ndani. Yale tunayopeana na kuombea ni ya watoto. Haleluya. Sasa mafuta ambayo nitakupa mimi ni yale ambayo una changamoto fulani, alafu nasema Baba, kwa hii changamoto naona kabisa hapa ninahitaji msaada zaidi na ninahitaji mafuta. Hayo ndio naweza nikampa mtu, na ninaangalia kweli, okay, sawa. Lakini sio unaanza kutegemea yale mafuta. Sasa husomi neno, huombi, hufanyi chochote, ni mafuta tu. No, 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 hapana. Mafuta yana sehemu yake ya kutumika. Mafuta sasa, unajua sasa imefikia kipindi watu wanayatumia vibaya mafuta. Unakuta watu wanasema kuna matukio ya mafuta. Yaani kuna hali fulani, sitaki niingie kwenye kumshutumu mtu, lakini napenda tuelewe, tujifunze, tuielewe kweli. Na leo nitakuja kufundisha siku moja sasa hilo somo rasmi kwa ajili ya kutofautisha mafuta, chumvi, maji na vikorokoro vingine. Tutayaibua maandiko yanasema nini, tutayaweka maandiko na tutajua tutafanyaje. Lakini hiki nilichokizungumzia leo ni sehemu tu ya issue inaitwa misingi, kwamba we mtumishi unaweka misingi gani, watu wako wasaidie wale watu ambao hata mimi hapa kanisani unawapa watu ambao unajua kabisa, yani huyu katoka kwenye imani nyingine kaja kwenye imani, vita anayoipitia ni kubwa, anahitaji kusimama kabisa kwenye hii vita, lakini hatuna uwezo kuwa naye muda wote. Basi unampa maelekezo. Kipindi unampa maelekezo, unaendelea kuachilia neno, kuachilia neno, kuachilia neno. Huwa tunatuma muda mwingine mafuta hata kwenye nchi zetu nyingine za huko Arabuni, wapi huko ambako wapo kule wanapitia changamoto kubwa sana. Yaani mtu ambaye yuko kule anapitia changamoto, hamna kanisa, hamna huduma, hamna chochote, ni vita kwenda mbele. Unamtumia mafuta, akifika kule sasa ya.
Yanayotokea yanakuwaga sio ya kawaida. Lakini pia unatuma vijijini huko sehemu mbali, au kuna mtu fulani, yani kuna vita au ndoto, kuna lindoto fulani linamchachafya kila siku, anaota ndoto la aina hiyo hiyo, halafu anashindwa kujikwamua mahali hapo. Umeomba naye, lakini kuna namna anahitaji kusimama na hana nguvu. Unaambia sikia, nitatuma mafuta. Kupitia mafuta haya mandoto yote yanakatika, mandoto yote ya ajabu yanaondoka. Au mtu anasema nataka kwenda kufanya huduma, lakini ndani yangu ninakuwa sina nguvu za Mungu, natamani niende nikawahudumie watu sehemu fulani. Unaambia aha, nitakutumia hayo mafuta, utaenda kuhudumu. Kwa akienda kuhudumu anayatumia yale mafuta sasa kufanya huduma. Anachukua yale mafuta anaenda na apply kwa watu. Watu wanaponwa magonjwa yao, wanakuwa huru. Lakini hebu angalia matumizi ya mafuta. Ukiyatumia kiusahihi yanaleta maana na mantiki ya kibiblia. Ukiyatumia vibaya yanapoteza maana kabisa. Nafikia kipindi sasa watu wanakuwa wanayategemea hayo mafuta badala ya kumtegemea Mungu aliye hai. Wanayategemea mafuta hayo badala ya kumtegemea Yesu anayefanya kazi kwenye yale mafuta. Baada wanamtegemea mafuta kuliko Roho Bwana anayetenda kazi kwenye yale mafuta. Nitakuja kuliweka sawa hili tutakapoanza huduma hii, au nitakapokuja kufundisha somo hili la mafuta na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini hiyo niliyokuwa naongelea ni sehemu ya misingi. Mungu akubariki sana. Ninaamini kuna kitu Mungu amesema na wewe, na kuna mahali Mungu anakupeleka kwenye misingi iliyo bora. Yamkini ulikuwa unapewa mafuta ukalilai kwenye yale mafuta. Yale mafuta sio vibaya kuwa nayo, ni vyema kuwa nayo nyumbani, umekaa nayo. Inaweza likakutokea tukio siku hauna nguvu za rohoni ndani, ukaamua kutumia yale mafuta, yatakuvusha sehemu. Lakini yasiwe ndio fundisho. Yasiwe ndio fundisho. Ni vyema ukawa nayo nyumbani, lakini yasiwe fundisho. Kwa hiyo mafuta ni mazuri, mafuta yanatumika na kubaliana kabisa na matumizi ya mafuta, lakini yatumike kwa usahihi na wakati huo kukua kiroho. Mungu akubariki Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba rehema na neema zimfunike huyu ndugu anapoenda leo, akawe na siku njema na yenye mafanikio. Amen. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Amen.